Ambaye atakuwa na uwezo kadhalika ya kutangaza khair, kutangaza fawaid kwenye mitandao, afidishe umma, afidishe jamii, sababu salafi aina waqaa nafaa, salafiyu haqqan aina waqaa nafaa, salafi wa kweli kokote hapo anafika lazima afaidishe jamii. Kwa hiyo itumieni internet linashri alkhair walhaq la alfitan, tumieni internet kwa kutangaza khair, kwa kufikisha jamii, sio kwa fitan au masalatu ya tahazzubu fulanu qad hadharahu fulan wa fulanu mahdhur wa majruh. La tushghil awam bihadha, msishughulishe maamuma na hiyo. Fulani ameshatahadharishwa, fulani ni majruh, fulani ni hizbi, fulani kadha. Ikhwani, awamu nnas hawahitaji haya yote. Maamuma wanahitajia qala Allah wa qala rasuluhu, na kushughulisha watu na fitan, basi nakhafu an takuna min ahbabi Iblis, nakofea usiwe miongoni mwa vipenzi wa Iblis, ndio wanaoshughulishwa na hayo fitan baina ya watu, mambo ambayo itapanda chuki, italeta furqa, italeta mzozo baina ya watu, mkidai kwamba mna wanaochuoni ama wanawachuoni nyinyi hamuwajui. Wa kathira mimman akhadha hadha almadhhab la yarifuna manhaj alulama, watu wengi waliochukua njia hadha tariq hawaijui manhaji ya ulama. Ya Rabbi, la yarifuna manhaj alulama, famanhaj alulama fi wadin wa hum fi wadin akhar. Manhaji ya kibaru alulama iko kwenye upande na wao kwenye upande wengine. Kana kibar alulama fi mashriq wa hum fi almaghrib, fashattana bainahum wa baina manhaj ahli ilm. Kwa shughulisheni umma na maneno yake Allah na mtume wake, qala Allah wa qala rasul. Fikisha jamii, kumbushia jamii, wadhakir fa inna dhikra tanfau lmuminin, ma qala Allahu azza wa jalla, kumbusheni hayo kumbusha kuna wafaa waumini. Ama nashr alaqwal ambazo hazina zitegemee qala Allah wa qala rasulu, inakuwa ni fitan, wala yanfauka la fi dunya wala fi lakhira, itakusaidia na lolote, sio duniani wala kesho akhira. Hakadha ya ikhwanana, nasallallahu assalamata wal afiya.